Mtoto baba yake alifariki akiwa akaniachia na miaka 3. Alipata ajali, alikuwa anafanya kazi benki, akapata ajali, akaniachia na miaka 3. Nimesota naye sana. Nimempeleka amesoma mpaka form 4. Lakini alivyoanza kuwa msanii, nikajiuliza, what is this? Nikaanza kumfuatilia. Lakini mwisho wa siku nikagundua kipawa alichonacho. Nikaanza kumsupport. Anyway, leo nimeona sijapoteza. Namshukuru Mungu kwa sababu kila jambo linapangwa na Mungu, na kilichotokea leo sikutegemea. Kwanza nilikuwa sitaki kuja hapa. Nimekuja na watoto, mimi na watoto watatu wa kiume. Nimekuja nao wote wako hapa. Nimekuja nao wawili. Mmoja Ramadhani amefaulu mwaka huu, anakwenda 5. Joel ni kaka wa kwanza, huyu ni watatu, ni wa pili kuzaliwa. Nimekuja na mke wake na ninaishi Mkuranga, naishi Kisemvule wilaya ya Mkuranga.
Ilikuwaje mama leo ASAGWILE akakushawishi mpaka ukaja kwenye finali za Bongo Star Search?
Sio leo tu. Toka naanza sio leo. Toka ile mwaka 2018.
Hujawahi kutaka kuja kwenye haya mambo kabisa?
Nilikuja awali wakati anashindana na Sarafina nilikuja. Sio ukumbi huu, lakini ukumbi wa leo umekuwa big up tofauti na wa awali. Na Madam Lita nilionana naye. Akasema ulikuwa wapi wakati natoka? Tumemaliza show, nikamwambia mimi, nikajitambulisha mimi Mama ASAGWILE. Akaniambia ulikuwa wapi mbona hujasema pale stage? Nikasema no, nilikuwa nimekaa kama wadau wengine. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kila jambo ni mipango ya Mungu na siwezi kujivuna, ila namtukuza Mungu aliye hai. Na Mungu ni baba wa yatima, baba wa wajane. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti na namtumikia Mungu katika roho na kweli. Na mimi ni mwimbaji wa kwaya na ASAGWILE amerithi kipawa changu mimi.
Maskini.
Mimi nafundisha kwaya na ni mwanao.
Ndio maana ASAGWILE amekuwa mama, ndio maana ASAGWILE amekuwa akiimba nyimbo za dini tu.
Yes, ni mwanao. Yeah.
Wow. Oh my.
Jamani, mnaona ni mashabiki wenye mapenzi ya dhati na mama.
Na hapa niongee ukweli kutoka moyoni, sisi kama mashabiki nimefurahi sana sana sana, na mama amesema kwamba mpaji wa kweli ni Mungu na wala si mwanadamu, na nimesema ukweli, Mungu ndo amepanga swala hili. Mama, nachokuomba pesa hizo ulizopewa mkatumie vizuri, msiwe vibaya. Basi Mungu anaweza, Mungu ameshatoa mama.
Na moja kwenye maisha anasema hivi, amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Anachotoa Mungu kina mamlaka.
Ana uwezo
Unajua watoto wote wameimba.
kabisa, lakini ila
Wameimba vizuri, wameperform vizuri, lakini neema ya Mungu inasimama pale pale.
Amina,
Na Mungu ni baba wa wajane, baba wa yatima.
amina,
Hata niacha kamwe, kwa sababu nalia usiku na mchana.
amina, ndio
Ninaomba nimwambie hivi, cha kwanza awe mtulivu, cha pili ajitambue, alafu cha tatu amtambue Mungu ni nani.
ya amina, amina, amina. Umemaliza.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.